Safi kabisa msikilizaji, Boaz Duncan huyo akiondoka hewani na kibao chake Wastahili, kibao ambacho kinatufikisha saa 6 na dakika 45 saa zetu za hapa hapa nyumbani, saa zetu za Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji, unaendelea kusikiliza ukiwa maeneo gani? Endelea kutangamana nami kwenye mitandao ya kijamii at Faisal Mdogo the Last Born pale kwenye Facebook. Na bila shaka wakati huu kama kawaida ni wakati wetu wa kuweza kusikia yale Mwenyezi Mungu ameweza kutuandalia mchana huu wa leo. Na moja kwa moja msikilizaji, nikawa na tafakari siku zetu za kuzaliwa. Mara nyingi tunapokea zawadi nyingi. Ni siku spesheli maishani mwetu tunaposherekea umbali ambao tumefika ama tumefikishwa na Mwenyezi Mungu. Mara nyingi ni wakati mzuri wa kuweza kureflect back mahali Mwenyezi Mungu ametutoa, mahali mabondeni Mwenyezi Mungu ametuvusha. Ni wakati pia wa kuangalia yale mafao ambao tumeweza kuyafikia hasa maishani mwetu. Lakini nikawa na tafakari kwa njia hii ya kwamba je, tungekuwa tunapanga siku spesheli, zile siku ama ile siku ambayo uliweza kupeana maisha yako kwa Mwenyezi Mungu, ile siku ambayo ulipeana maisha yako kwa Mwenyezi Mungu, ukaweze kupanga tu siku mwafaka yako wewe kutafakari ukuu wa Mwenyezi Mungu, zawadi ambazo umezipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia wokovu, milango ambayo iliweza kufunguliwa na Mwenyezi Mungu tangia upokee uponyaji, tangia upokee huyu Yesu. Ikawa ni siku ambayo nilikuwa ninaiangalia, ingekuwa siku njema sana kama tungekuwa na siku hizo, kama siku ya kuzaliwa tunaisherehekea na mbwembwe namna hiyo. Je, siku hii ya kuweza kumpokea Mwenyezi Mungu tutaisherehekea namna gani? Lakini nikawa naangalia ya kwamba kwa njia ya maombi, labda tangia uweze kumpokea Mwenyezi Mungu, how are you performing? Una perform aje msikilizaji, ndugu mpendo, mahali unapoendelea kusikiza? In a span of 1 to 10, uko wapi? Unapatikana wapi msikilizaji? Kuanzia 1 hadi 10, tukuweke wapi kwa njia ya maombi? Wengi tunachukulia maombi ya kawaida, labda ni njia tu ya Mkristo kuwa na ufahamu wa maombi, lakini hapana. Kupitia kwa maombi milango hufunguka, kupitia kwa milango ufunuo hujitokeza. Unatafuta business idea, zama ndani ya maombi. Unahitaji kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi jiwasilishe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakupa. Inakuwa tu poa unapojiwasilisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hufurahi haswa mara nyingi ambapo tunaweza kujiwasilisha kwake, kujiweza kujiachilia kwake, kujua ya kwamba tunamtegemea yeye, imani yetu ipo kwake. Naomba nikujuze mchana huu wa leo ya kwamba jifunze kutenga wakati mwafaka wa kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Jifungie pale chumbani, fanya maombi, mlilie Mwenyezi Mungu, ni Mungu mwaminifu. Usitenge tu muda wa kuwa mtandaoni, muda wa kupiga kaselfie, muda wa kuweza kutangamana na marafiki, lakini unamsahau Mwenyezi Mungu. Mchana huu wa leo msikilizaji, na kuhimiza ya kwamba ukaweze kujiwasilisha kwa njia ya maombi, ukaweze kupenda kuweza kujiwasilisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama Wakristo nahisi ya kwamba tumepeana nafasi hiyo tukamsahau Mungu. Sitachoka msikilizaji, kawaida sitachoka kukwambia ya kwamba kupitia hii hatua ya maombi basi milango hufunguka. Kupitia kwa hatua hii ya maombi watu hupata kazi. Nakumbuka Ijumaa moja msikilizaji, tutapanga tuzungumze yale Mwenyezi Mungu, shuhuda ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea kupitia maombi.
Biashara pia hufunguka, unapata tu idea ya biashara kupitia kwa maombi. Si Paulo huyu hapa, Paulo huyu hapa alikuwa na Mwenyezi Mungu, akamsikiza Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombi tu. Basi mchana wa leo jumuika nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22. Matendo ya Mitume 22, tutaanzia pale 12 hadi 16. Matendo ya Mitume 22, 12 hadi 21 kama sijakosea. Naam. Tuko hapo, ni juzi tupo hapo. Mtu mmoja aitwaye Anania, mtu wa dini aliyeshika sana sheria zetu na ambaye aliheshimiwa sana na Wayahudi wote wa Damaski, alinijia akisimama karibu yangu akisema, ndugu Sauli, pokea tena uwezo wa kuona. Na wakati ule ule nikaweza kuona tena, nikamwona Anania. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe ufahamu mapenzi yake, umwone yeye mwenye haki na usikie akisema nawe kwa sauti yake mwenyewe. 15, kwa kuwa utakuwa shahidi wake kwa watu wote, uambie yote aliyoyaona na kuyasikia. Sikia msikilizaji, naomba nikarudia kipengele hiki. Kwa kuwa utakuwa shahidi wake kwa watu wote, uambie yote aliyoyaona na kuyasikia. Sasa basi, mbona unakawia? Simama, ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako kwa kuliitia jina lake. Kwa kuliitia jina lake. Ukaoshwe dhambi kwa kuliitia jina lake. Napenda kipengele hiki. Niliporudi Yerusalemu nikawa naomba hekaluni, nilimuona katika ndoto akiniambia, harakisha uondoke Yerusalemu upesi, kwa sababu watu hawa hawatakubali ushuhuda wako juu yangu. Nitajibu, Bwana, wajua jinsi nilivyokuwa nikienda katika masinagogi nikiwafunga gerezani na kuwapiga wale waliokuamini wewe. Na hata shahidi wako Stefano alipokuwa anauawa, mimi nilikuwa nimesimama kando nikikubaliana na kitendo hicho, na nikashika mavazi ya wale waliomuua. Akaniambia, nenda, kwa maana nitakutuma mbali kwa watu wa mataifa. At the point of prayer, Paulo anapewa maelezo. Anajuzwa mahali ambapo anafaa kuenda. At the point of prayer. Mpendwa, sijui leo unapatikana wapi? Unapatikana wapi in a span of 1 to 10? Jinsi nilivyokuuliza hapo awali. Je, umeweka maombi kuwa silaha yako maishani mwako? Mpendwa, sijui leo unapitia lipi. Sijui unapitia lipi mchana huu leo. Niruhusu nikurudishe pale kwa Matendo ya Mitume, kwamba maombi, jizoeshe kutenga muda wako kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Funga chumba chako pale nyumbani, jipatie mazingira ya kuzungumza na Mungu pale kazini. Jipe masaa dakika 30, nenda umuombe Mwenyezi Mungu, rudi ufanye kazi. Wengi tumelegea hapa kwenye maombi, tena sana tumelegea kwenye maombi. Lakini katika kitabu cha Methali 15, tupo pale msikilizaji, Methali 15. Tutaanzia pale kwenye mstari wa 6, ama tutasoma mstari wa 6. Nyumba ya mwadilifu ina hazina tele, lakini mazao ya mwovu humletea taabu. Turuke katika mstari wa 8. Dhabihu ya waovu humchukiza Yehova, lakini sala ya wanyofu humfurahisha yeye.
Jifunze kumfurahisha Mwenyezi Mungu, msikilizaji. Siku ya kuzaliwa naona watu wakiletewa zawadi nyingi na za kila aina. Sijui yako ilikuwa gani? Lakini katika safari hii ya wokovu, kitu ambacho Mungu huthamini zaidi ni maombi kutoka kwako. Maombi kutoka kwako. Sala ya wanyofu humfurahisha yeye. Ikiwa maombi yako yanamfurahisha Mwenyezi Mungu, basi mbona tusijifunze kudumu kwenye maombi? Tujifunze wakati haswa tunaporudia pale kijijini kwenda kusalimia jamii, ndugu na marafiki. Angalia ile furaha huwa pale nyumbani wanapokuona, unapotangamana nao, ipo furaha fulani wanayohisi mioyoni mwao. Si lazima uwe na serious need ndo uweze kumtafuta Mwenyezi Mungu, ila jifunze, iwe tabia yako kujihusisha, kuweza kunyenyekea miguuni pako. Nikimaliza mpendwa, mahali popote unapoendelea kunifuatilia, napenda kukujulisha ya kwamba kwa njia ya maombi Mwenyezi Mungu atajibu hitaji lako. Kwa njia hiyo ya kujiwasilisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujibu mahitaji yako. Angalia, anathamini sana maombi ya watakatifu. Mimi na wewe tu watakatifu. Usiwe busy sana na kazi. Kumbuka ya kwamba it is just a resource, but God, He is the source. Kumbuka hilo msikilizaji, usisahau hilo. Hata pale kazini, He is the source. So don't forget the source. He is the source. Other thing else are just resources. Tumfurahishe Mungu kwa kuwa na maisha mazuri ya maombi. Amen. Asante msikilizaji. Subscribe kwenye channel yetu, subscribe at Pheisal Media pale kwenye YouTube. Tufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii na bila shaka utabarikiwa tena zaidi. Boaz Danken na kibao chake Unastahili kinatufungia awamu yetu ya tatu. Wasiliana nami pia, ingia pale kwenye mitandao ya kijamii, niambie jinsi unavyobarikiwa na bila shaka nitakuwa baraka kwako. Amen. Baraka.